Kwa majina naitwa Rosalinda Msimwa, mimi niko Sweden. Nilipopitia mtandao wa Facebook nikaona watumishi wanakuja watatu, ibada zinakuja tatu. Zile ibada tatu nikachagua ibada moja, Vuka Yordan. Nikaanza kufuatilia mahubiri, nikasikia mimi nabarikiwa sana na mahubiri ya Vuka Yordani na uponyaji. Mimi nilitoka Afrika, Kigoma, Tanzania. Nilikuwa tatizo la mguu. Mguu ulikuwa unaniuma kwenye huyu nyayo huyu kwenye kisigino. Nikiweka mguu chini nasikia kama sindano, kama vile msumari na kanyagia. Siwezi nikavaa kiato, nikitembea natembea mimi nachuchuma. Sasa wakati nilifuatilia ibada ya Jumatano mwezi wa 4, Mungu akasema na mtumishi wake kama kuna mtu alikanyagia msumari wala anasikia kama mwiba kwenye mguu wake, chini ya mguu. Walichukua hatua zake, Mungu amemfungua. Na mwenye alinifuatilia kwenye mtandao naye amefunguliwa. Ile hali sikujua kwenye ilipita, nikasikia ninakuwa na amani kabisa, mguu unakuwa vizuri. Nimefika Sweden huku tukafanya check up. Fanya check up, wakanipata na kifua kikuu. Wakasema nifanye na vipimo vya mfuko wa uzazi. Mfuko wa uzazi wakasema nao nina tatizo, ninaweza nikafanyiwa operation. Nikamwambia Mungu wa madhabahu ya Vuka Yordani, unisimamie kwenye shida hizi zote mbili. Nilipoenda kumarudirio, wananipa tarehe ya kwenda kwa x-ray. Kufika x-ray, wanasema wananipa tarehe za kupima x-ray. Mungu akasema na mtumishi wake, kuna mtu ana tatizo la kifua kikuu, na anayenifuatilia kwenye mtandao anafunguliwa. Nikasema ni mimi ule. Mungu nifungue Baba, unionekanie. Na Mungu kweli alinionekania. Nilipofika kwenye x-ray, bakasema sina tatizo la kutumia dawa wala tatizo lolote kwenye mafafa. Nikasema asante Mungu. Nikaikaa, wakanipa tarehe ya mwezi wa 8. Nikamtuma mwanangu aende Arusha, aende kwenye madhabahu ya Vuka Yordani na bebe na picha yangu. Hitaji yangu yote nikamwambia mwanangu, ioneshe Mungu. Siwezi nikafanyiwa operation, Mungu anifanyie operation mwenyewe. Basi mtoto wangu akaenda tarehe 8 mwezi wa 8 tarehe 15 akafika Arusha, akahudhuria ibada. Alipohudhuria ibada, Mungu akasema na mtumishi wake, akasema kuna watu wana matatizo na shida mbalimbali na walitoka sehemu ya mbali, lakini Yesu anawafungua. Nikasema asante Mungu. Kwenye ilienda kwenye tarehe zile za Dr. Bingwa, kufika kule wakasema sina shida lolote la kufanyia operation, lakini kama shida itapatikana wakanipa namba, ninaweza nikapiga namba, lakini kwa sasa hivi sina shida yoyote. Mungu akanifungua. Nasema asante madhabahu ya Vuka Yordan, asante Mungu kwa kunisaidia, Yesu kwa kunifungua. Nashukuru mtumishi Elibariki Sumbe, Mungu azidi kukuinua na kukubariki. Asante kwa Yesu.